Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni yeye na Mayele amechanja mbuga. Farid Musa akimkataa CJ Wawa, pasi nzuri Fisto! What a finish!
Maandalizi yanakwenda vizuri kwa asilimia kubwa sana, na wachezaji, benchi la ufundi wanajua umuhimu wa hizi alama tatu. Si alama tatu tu za kumfunga mtani, ni alama tatu kwa ajili ya kurudi kwenye kilele cha msimamo wa NBC Premier League, lakini ni ushindi ambao tunaamini utatujengea confidence nzuri kuelekea mechi ya playoff ya kombe la shirikisho dhidi ya Club Africain. Kwa hiyo si dakika 90 tu za mzaha, tumeshacheza nao dakika 90 nyingi, lakini hizi za Jumapili ni dakika 90 special, na inshallah tutawaonyesha kwa vitendo kwa namna gani tunautaka mchezo.
Maneno yamekuwa mengi sana kutoka upande wa pili, hasa baada ya nyinyi kung'olewa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika na Simba wakiwazodoa na kuambia sasa pengine Jumapili ni kwenda kuwadhihirishia kwamba wao ni wakali zaidi yenu,
Unajua hawa bwana hawa
kwa sababu wamebaki kwenye Champions League na nyinyi mmedrop.
wame create hiyo propaganda. Unajua kilichotokea hapa ni kufumba na kufumbua baada ya Yanga kutofanya vizuri kwenye michezo miwili, basi imetengenezwa propaganda ya ku-highlight season nzima ya Yanga kwamba Yanga ni mbovu. Sisi watu wa mpira tunajua kuna timu zimeinvest kwa ajili ya kutaka achievement fulani na kuna wakati zinashindwa kuachieve, lakini kutolewa kwenye Champions League hakuwezi ku-highlight performance ya timu au msimu mzima wa Yanga kwamba ni mbovu. Sasa kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, amepanga kile ambacho watu wengi tulikuwa tunakitaka. Huyu ambaye anatubeza yeye amekwenda mbele, huyu si ndo last born huyu? Sisi tumetolewa, sisi wabovu. Inshallah Jumapili huyu last born mzuri na sisi wabovu pale Benjamin Mkapa, baada ya dakika 90 kumalizika, Afrika itafahamu kwamba sisi njia tuliyopita kulikuwa na Al Hilal na njia iliyopita walikuwepo wale. Afrika itazungumza, yaani Afrika itazungumza, wala hakuna shida.
Unamaanisha kwamba nyinyi mmekutana na njia mliopita, mmekutana na mfupa ambao pengine
Wewe unaonaje kaka? Hebu sema tu Al Hilal di Agosto, hebu sema tu wewe kaka. Ongea wewe kama mtaalamu, sema.
kama timu imefika katika hatua ile pale, zote naona kama zitakuwa ziko level.
Kule si hata bingwa hata tukizindua nchi akiwa nini taifa kwa nchi itakuwa na timu pia inacheza Champions League au uongo bwana? Yaani ukishakuwa bingwa wa nchi utacheza tu michuano. Kwa hiyo sisi tunataka tukawajibu kwa vitendo. Sio, nielewa? Sisi tumeshtushwa na watu kutengeneza propaganda kwamba Yanga ni mbovu baada ya kutolewa na Al Hilal, wakati ziko timu ambazo kwenye hizi Champions League ndio maana bingwa anakuwa mmoja, lakini timu zote zinazoingia kule zinataka kufanikiwa kwenye malengo yake. Kwa mfano Young Africans tuliweka target ya group stage, utamkuta Al Ahly anaweka target ya kubeba, Wydad anaweka target labda kucheza finali, yaani kila mtu anakuwa na target yake ya kuachieve kwenye hiyo michuano based na maandalizi na investment ambayo uko nayo. Kwa sisi tumeshindwa kuachieve target yetu na klabu nyingi zinashindwa kufanya hivyo, lakini haimaanishi kwamba sisi sio bora. Tulipambana kwenye dakika 180 na tukajifunza wapi ambako tumekosea, kwa sababu ukiangalia kwenye Champions League na Confederation kwa zaidi ya 70% timu zote ambazo zilitumia vizuri uwanja wa nyumbani zimequalify kwenye hatua inayofuata.
Yeah. Reaction ya mashabiki wa Young Africans wengi baada ya kupata sare ya Dar es Salaam dhidi ya Al Hilal ilikuwa ni kubwa sana, na hata katika mechi ya marejano waliona kabisa kwamba wachezaji ni kama wamewaangusha, ni kama kuna kitu fulani hawakukiongeza. Hii reaction ambayo tumeiona hata katika mitandao ya kijamii ya mashabiki ambao wakihojiwa juu ya timu yao inawafikia wachezaji direct na uongozi inaona na mmejipangaje, mnajitetea vipi kuhakikisha kwamba pengine mioyo yao inaenda kutulizwa?
Uzuri, maoni haya yanatolewa kupitia mitandao ya kijamii, yanatolewa kupitia vyombo vya habari. Sisi tutakuwa waongo sana tukisema hatukuona au hatukusikia kwenye vyombo vya habari, na nitakwambia kwa nini hisia zilikuwa kali.
Na huu ndio ukweli mchungu ambao sisi inabidi tukabiliane nao. Kwa klabu kubwa kama Young Africans, miaka 24 bila kucheza hatua ya makundi. Unajua, ukisimuliwa unaweza kuona kama ni utani. Miaka 24 Yanga haijacheza makundi ya Champions League. Kwa hiyo shauku ya mashabiki ni kubwa mno kuona timu inafanikiwa kwenye hilo jambo. Kwa hiyo mkishindwa kutofanikisha hilo, nyinyi hamtakiwi kujibizana na mashabiki wenu, kwa sababu wao matarajio yao, shauku yao ni kuona timu inavunja huo mwiko. Imeshindikana, wakatoa maoni yao na club imeyasikia na wachezaji wameyasikia. Kama unakumbuka wakati tunashuka pale uwanja wa ndege wa hayati Julius Kambarage Nyerere, mtu wa kwanza kuzungumza na waandishi wa habari alikuwa Fiston Kalala Mayele. Yeah. Yeye ndo alikuwa wa kwanza na aliwaambia waandishi wa habari, njooni, nahitaji kuzungumza. Maana yake ni kwamba reaction ya mashabiki imemfikia direct, bwana, tumeshindwa kufeli, tumeshindwa kucheza group stage, wachezaji mmetuangusha hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kila mtu ametake responsibility yake. Ndio maana Mayele alikuja front na akawaambia mashabiki na wanachama Young Africans, we are very sorry, tumeshindwa kukamilisha lengo kubwa ambalo tulikuwa nalo, lakini bado tuna mechi za ligi, lakini bado tumeangukia kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo bado kuna assignment nyingine za kufanikisha kuhakikisha msimu wetu unaisha vizuri. Kwa hiyo imefika, ndugu yangu, viongozi walisikia, wachezaji wamesikia na benchi la ufundi pia limesikia.